Well, Chino Kidd aka Chino Wanaman ametangaza kufanikisha hatua kubwa kwenye mziki wake kwa kujenga makao makuu ya timu yake ya Wanaman. Sasa huku akitoa shukrani kubwa kwa Watanzania waliomuunga mkono kupitia katika ujumbe wake wa Instagram. Amepongeza wenzake kwa upendo, huruma na busara of course waliomuonyesha tangu siku ya kwanza. Anasema msaada wao umekuwa ni mkubwa na una maana kubwa sana, hasa katika wakati ambao wengine wote walimkatia tamaa juu yake. Chino amewashukuru wale wote waliomsaidia kufikisha ndoto zake na amewataka waendelee kumuunga mkono. Kwa ujumla, Chino Wanaman ameonyesha shukrani kwa Mungu na kila mmoja aliyomsaidia kufikia katika mafanikio yake, akiahidi kualika wale ambao watakaopata nafasi ya kuhudhuria sherehe hiyo ya uzinduzi wa nyumba yake hiyo mpya. Sasa na kusomea hiki ni kitu ambacho Chino Wanaman amekiandika kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Ameandika hivi: "This is new Wanaman HQ house, house of my life. From now is next level. Kutokana na support kubwa kwa Watanzania wenzangu wenye upendo, huruma na busara. Waliamua kuanza kunisupport tangu day one mpaka now. Sina cha kuwalipa zaidi ya kuwashukuru na kuendelea kuwaomba, cause kwa vile wanavyo ni support mimi, kuna vijana wengine wengi wapo nyuma yangu na waokoa na kukamilisha ndoto zao, cause maisha yao yalikuwa kama mimi, lakini right now wapo chini yangu. So niseme asante na msichoke wala msiwe mwisho wa kunisupport na kuniombea mema hapa duniani na mpaka siku yangu ya mwisho itakapowadia. Sina kingine, na washukuru, japokuwa mabonde na milima hayakosekani, chuki zisizokuwa na sababu, roho mbaya, lakini na imani nitashinda kwa sababu nipo na Mungu na ninaamini kwa kila siku. Asante sana na karibuni sana siku ya Jumanne. Tufurahi kwa pamoja kwa wale ambao nilio wa invite." Bila kusahau akawa ametaja baadhi ya makampuni hapa kwa ajili ya kuwashukuru and something like that. So hicho ndo kitu ambacho Chino Wanaman alichokiandika katika ukurasa wake wa Instagram baada ya uzinduzi huo wa New Wanaman HQ. So Diamond Platnumz amempongeza kwa kuweka vialama vya moto, and then Chino alikuja kwa reply akaandika, "Kakaangu Simba, love you bro." Juma Jux akasema, "That's the way my brother, misingi izingatiwe." And then Chino alikuja akamjibu, huyu ni Juma Jux, akaandika, "Mkubwa wangu, we love you brother." Mbosso alikuja naye akampongeza akaandika, "Chino Lil Ommy." Hapa namuona Beka Flavour, namuona Moto Msanya, namuona Mavokali, Petty Money, watu wengine kibao, TX Dula, H Baba, kwa sababu ukiangalia of course haya mafanikio ya Chino Wanaman ni mafanikio ambayo unaweza ukaona kama ni kwa kipindi kifupi hivi tangu tumeanza kumuona since ana dance until today tunaona hivyo anamiliki mjengo wake yeye mwenyewe. So big congratulations kwa Chino Wanaman. Hebu niambie umeuonaje huo mjengo wa Wanaman HQ, kwa sababu kwa upande wa Chino Wanaman yeye anasema that's the house of his dream, nyumba ya ndoto zake, so ameukamilisha. So bado hatujafahamu, kuna ambao wengine wamehisi kwamba amejenga, wengine wanahisi kwamba atakuwa amepanga and something like that. So tuambie hapo chini sehemu ya comments unauonaje huo mjengo mpya wa Wanaman, na tunafahamu Chino yuko na timu kubwa kweli, ana vijana wengi kweli nyuma yake ambao wamekuwa wakisapotiana. So niambie hapo sehemu ya comment. I go by the name of Zakrisha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.